Ehe.
Tuambie neno.
Haya, mimi kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Kama mwalimu Teacher Majani, nataka niwaambie kitu kimoja.
Nitoa.
Katika nchi yetu ya Tanzania kuna kitu ambacho tumekisahau sana, maadili mema. Tumewasahau wazee, tumewasahau bibi, kusikiliza mawaidha yao, bali tumekuwa sisi ni wahanga wa mitandao. Kila mmoja sasa hivi anatafuta simu janja ili aweze kupata mawaidha kutoka kwenye simu, na ndio maana tumehamia hapa kuwapa usia kama huu. Mimi kama mwalimu napenda kusema kwamba maadili kwa nini yamemomonyoka? Ni kwa sababu ya utandawazi. Vijana wengi hawataki kuwasikiliza wazee, vijana wengi hawataki kuwasikiliza bibi zao, watu wakubwa. Kwa nini? Wameathirika na mitandao mbalimbali na utandawazi. Kwa hiyo wanakimbilia kusikiliza, wanaamini mitandao zaidi kuliko nini? Kuliko watu wazima, wazee. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kwa mimi kama teacher nataka niwaambie kitu kimoja. Watoto mahali popote mlipo, watu wa rika zote, hebu tuache mitandao turudi kule nyuma. Tutaona maadili yetu. Na ndio maana zamani tulikuwa tunaishi muda mrefu sana, wazee watu wanaishi muda mrefu kwa sababu wanapata mawaidha ambayo ni original kabisa kutoka kwa wazazi. Sasa hivi mtu anahangaika na mitandao, ndio maana sasa hivi na wengine wamehamia kuwatapeli kwenye mitandao. Yaani ukiweka vocha kidogo tu bando unapewa GB 1, lakini GB 1 unayopewa hiyo ndani ya dakika kama chache unaambiwa kifurushi chako kimeisha. Kwa sababu gani? Wameona huko ndo penye dili, huko ndo penye dili, na ndio panapopatia hela, au sio? Kwa hiyo mimi kama Teacher Majani napenda niwaambie kwamba vijana na watoto wadogo, jitahidini sana mfuatilie nini mitandao nani maneno kutoka kwa wazee na watu wazima.
Ndio.
Msiwadharau, mnapozidi kuwadharau ndio unazidi kuharibika zaidi na kizazi kinapotea. Ni hayo tu mimi nimeamua kusema hayo.